Moja ya story ambayo inaonekana kutamba sana katika mitandao ya kijamii, yani ikimaanisha kutrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ndoa kati ya Zuchu pamoja na Simba. Zuchu ambaye ni msanii kutokea pale lebo ya Wasafi, tunakumbuka kwamba ni msanii ambaye ni ingizo jipya katika lebo hiyo ya Wasafi, ambapo tunaona ameshawahi kufanya kazi mbili pamoja na Simba. Sasa bwana, story kamili ninayokuletea saa hii ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, unaambiwa kwamba kuna siri nzito nyuma ya pazia kwamba wawili hawa wako katika huba zito la mapenzi. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa wanadate muda mrefu. Kwa mfano, tunaona tetesi zilizoibuka kipindi kile ambacho Diamond aliimba nyimbo ya Litawachoma pamoja na Zuchu, lakini pia ngoma nyingine kali ambazo walishafanya na Diamond, ni kwamba jinsi walivyokuwa wanacheza pamoja, au sio? Ambapo tunaona Cheche ambayo aliimba na Zuchu pamoja na Itawachoma, tunaona vile walivyokuwa wanacheza, tunaona hata mama yake Zuchu aliwahi kuulizwa kwamba kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kuwa katika mahusiano, na akakataa na kusema kwamba yule ni kama kaka yake na hawawezi kuwa katika mahusiano. Sasa chokochoko zikaendelea hapa na pale, mwisho wa siku update hiyo ikapita kimya mpaka leo. Sasa imeibuka tena bwana, ambapo tunajua Mange Kimambi amefungua app yake mpya, ambapo huko kuna udaku wa kufa mtu, ambapo unaambiwa ameweza kutoboa siri kati ya wawili hawa Zuchu pamoja na Diamond, na unaambiwa Mama Dangote ameingilia kati sakata hili, na unaambiwa kwamba amekataa ndoa hiyo kwa sababu inasemekana kwamba eti mama yake Zuchu Bi Khadija kwamba amempiga juju Diamond Platnumz na kuweza kukubali kumuoa mwanae Zuchu. Sasa upande wa familia ya Diamond, manazungumzia Mama Dangote, Esma na wengineo, ni kwamba hawajapenda na wanahisi pengine kuna mchezo mchafu ambao wamefanyiwa na Bi Khadija na kuweza kukubaliana kwamba Diamond pamoja na Zuchu waoane. Sasa hizi tetesi tunaona kama zinazidi kuwa kweli, yani zinataka kuelekeana na ukweli, ambapo unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao wanadate kimya kimya, yani pasipo watu wengine kufahamu. Tunaambiwa kwamba eti hata yule mtangazaji wa Wasafi anaenda kwa jina la Alia, ambapo tunaambiwa kwamba naye pia yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, na unaambiwa kwamba Alia pamoja na Zuchu walikuwa ni washikaji, lakini sasa hivi ushikaji wao umeonekana kupotea, lakini pia kupungua nguvu, ambapo pale Alia ambapo inasemekana kwamba hata Team Zari na wenyewe pia wameonekana kumzungumza kwamba anatoka kimahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia tunaambiwa kwamba Alia pamoja na Zuchu hawapatani hata kidogo. Sasa nimejaribu kuchunguza kitu gani ambacho kinamfanya Zuchu na Alia kinawafanya Zuchu na Alia kuto kuelewana. Kumbe Alia alivyokuwa akipata maswaibu ya hapa na pale, pengine Diamond akifanya kitu hiki au kufanya kitu kile, amekuwa akimshirikisha Zuchu. Yani Alia alikuwa anampelekea shoga yake mambo fulani fulani ambayo yamekuwa yakitokea katika mahusiano yake pamoja na Diamond, na amekuwa akimwamini kama rafiki kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond. Lakini sasa inasemekana kwamba kumbe Zuchu amemzunguka Alia na anatoka na bosi wake pasipo Alia kufahamu. Kwa hiyo ndio hivyo anajikaza, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba wawili hawa hawapatani hata kidogo. Sasa jambo hili linaonekana kuwa na ugumu kidogo. Ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond inaonekana kuingiliwa na mdudu, ambapo tunaona mdudu huyo hataki kabisa wawili hawa waweze kuoana. Mama Dangote amekataa kata kata kwa sababu anahisi pengine Bi Khadija atakuja kufaidi mali za Diamond. Sasa tunajiuliza swali, Bi Khadija huyu atafaidi vipi mali za Diamond? Au labda pengine maisha mazuri, raha mustarehe, mama mkwe kupata vijizawadi vya hapa na pale kama wanavyopata wao, pengine inawezekana ikawa inawauma kwa namna moja ama nyingine, inaweza ikawa inawaumiza sana na kuona kabisa kwamba mtoto wao au ndugu yao Diamond Platnumz pengine inawezekana akasahau familia. Na kuna moja ya tetesi zinasemekana kwamba Mama Dangote hataki kabisa kuona Diamond anaoa, kwa sababu endapo akioa basi vile vijizawadi vya hapa na pale watakuwa wanavikosa. Watakuwa wanavikosa, alafu mwisho wa siku inasemekana kwamba pengine labda Diamond akaweza kuwasahau ndugu zake, na inawezekana kabisa pengine hata mahusiano ya Diamond yanashindwa kuwa stable au kuweza kusimama imara kutokana na familia yake kuingilia kati mahusiano yake. Na tunaambiwa kwamba yani wanasema kwamba Mama Dangote amekataa Zuchu pamoja na Diamond kufunga ndoa, na wanasema bora angeweza kumuoa hata Zari, kwa sababu tunajua Zari ndiye mwanamke aliyemfuta machozi Diamond na kumpa mtoto wa kwanza Tiffah, ingawa Diamond anasema kwamba Tiffah sio mtoto wake wa kwanza, au sio? Lakini hizo ni skendo nyingine ambazo ziko chini ya carpet. Lakini sasa hivi tunazungumzia ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond ni kama imeingiliwa na watu. Sasa kwa mfano tunaangalia Diamond amewahi kudate na wanawake tofauti. Mfano aliwahi kudate na Wema Sepetu, akaelekea kwa Zari, lakini baada ya kutoka kwa Zari tunaona akaweza kuelekea kwa Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto, na hao wote ameweza kuwapatia watoto, wameweza kumpatia mtoto isipokuwa tu Wema Isaac Sepetu ambaye alikuwa naye kabla hata hajawa Diamond Platnumz. Yani Wema Sepetu nakwambia alikuwa na mahusiano na Diamond kabla hata hajaitwa Diamond. Kwa hiyo anampenda kama Nasibu, lakini sio Diamond. Sasa hili jambo la Mama Dangote kukataa ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu limeweza kuibua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba Diamond imemkuta nini au Mama Dangote kwa nini anakataa wawili hao waoane. Unaambiwa kwamba mambo ya Kiswahili nayo pia yameingilia kati na kwamba hawataki tena kabisa kusikia Diamond anataka kumuoa Zuchu. Sasa tunaona vitu vinazidi kuibuka kwa kasi ya ajabu na inawezekana pengine labda linalozungumzwa lina ukweli, kwa sababu unaambiwa chanzo alichokipata cha habari Mange Kimambi anasema kwamba ni chanzo cha ndani kabisa cha kuaminika na wala sio vyanzo vingine. Yani amepata kwa mtu ambaye ni wa ndani, ni mwanafamilia ambaye amesema kwamba hilo jambo haliwezekani, na Mama Dangote amekataa na kukataa kabisa kwamba Diamond kumuoa Zuchu. Je, wewe kama mama nazungumza na mama, je, utakubali kama ungekuwa ni Mama Dangote ungekubali Zuchu aolewe na Diamond? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.